Atazungumzia industry ya mziki wa Tanzania pia umekuwa ukivalisha sana. Tukiona hapa watu wengi wanakuja poko upendi pia kwa post kama unavyosema, lakini za ndani tunaziona pia huko status na wapi. Tuanzie kwanza hapa. Kuna kipindi alikuja Baba Le na alikuwa ni H Baba yule. Alikuja hapa kwenye uzinduzi siku ile na ukampa kiatu ampelekee Diamond. Tuanzie kwanza pale. Diamond kiatu alikipata, hivi ilikuwaje?
Unajua jambo sipendi kuzungumza sababu ishaleta ugomvi mimi na H Baba mpaka sasa hivi. Lakini all in all swali shaliweka sawa, kila kitu kipo sawa, na unajua mimi siwezi kufanya jambo bila meneja wangu ambaye ni Cox Dawa. Cox Dawa ndo huwa mimi nikishafanya jambo yeye anahakikisha jambo kweli nafika kwa mlengo, kwa sababu naamua kumsaidia watu yatima. So lazima niende kasaidia watu yatima, ushaelewa? Vile ambavyo niliamua, unajua all of them kama yeye H Baba alikuwa amepotea kwenye game, ushaelewa? Alikuwa amepotea kabisa kwenye game. Lakini alomrudisha kwenye game nani? Diamondplatnumz. Na baada ya kumrudisha kwenye game kweli kabahatika tukampatia ubalozi baada ya kuanzia, nadhani ilikuwa Safi Bet, kwa balozi wa Safi Bet, na mwanzo mtu wa pili sikumpa balozi alikuwa sisi, ushaelewa?
Okay.
Sasa kupitia Diamond manake ndio maana akaanza kupata hizo dili. Kwanza akapata Safi Bet, kapata na hilo dili hapo la shoot kwa balozi almost wa mwezi mmoja, tulimsaini kama hivyo kwa balozi wa mwezi mmoja. Lakini kitu ambacho alijaribu kwamba kwa sababu sisi katika agreement yetu tuliweza kumlipa hela, na meneja wangu ndo aliyemlipa hela.
Okay.
Alimlipa hela yake yote. Maana kwamba tunakubaliana sisi ni mkataba. Wewe bwana kwa balozi na kusaini kwa hela fulani, akachukua hela yake. Nadhani wenyewe waandishi habari mliona hicho kitu. Kitu alichokikosea kwamba kile kitu alichompa Diamond aliomba kama yeye akapeleke kule kama shukrani.
Oh.
Ushaelewa? Lakini bahati mbaya nzuri, kama siku tatu kulipita, kama siku tatu nadhani kulikuwa na event moja kama ilikuwa ya Wasafi nadhani. Bahati mbaya alikuwa akivaa kile kiatu tena.
Diamond alikivaa Diamond H Baba alikivaa.
No, alikivaa mwenyewe Chibaba.
Oh, akakupeleke na maana.
Yeye akakivaa yeye, maana yake kupeleka, maana yake kulichukua viatu vile cha kwake na cha Zuchu.
Okay.
Kamtext Chibaba, inakuwaje boss fresh? Mbona umeenda nje ya makubaliano kivipi mdogo wangu? Anambia mbona hicho kiatu tena kama ndo yale yale tena.
Oja.
Kumekivaa tena mwanyafu cha Chibu. Unategemea ukivaa leo kesho mpeleke Chibu.
Eh.
Akanioshia moto. Mdogo wangu ngoja tuheshimiane. Mimi na watu wengi sasa sina nini. Na watu wanatoa na watu kibao wako nje huko. Nikamwambia hapana. Hicho kiatu ni kiatu changu, ni kiatu ambacho nimekupeleka, mwambie umpeleke Diamond. Kaambia mdogo wangu mimi sipendagi, napenda sipendi dharau na nini. Hicho kiatu nakituma ikarudishwa. Mimi kama kawaida mimi nikamwambia poa. Kama hicho kiatu kwa sababu alopaki hicho kiatu ni meneja wangu ambaye ni Cox Dawa yao. Nikamwambia basi fresh. Hicho kiatu katuma boda boda wake kakileta hapa, vile viatu vilikuwa pia mbili. Hicho kimoja cha Zuchu kilikuwa viko vile vile hakijavaliwa. Hiki kingine ikawa kimevaliwa. Nikamwambia Cox kague hicho kiatu. Kakiangalia meneja wangu kweli hicho kiatu kimevaliwa. Vipi na kwaje kwaje, akamwelekeza mwelekeza, baadaye nikamcheki Isa. Isa, kuna hivi na hivi na hivi, akasema dogo sina hivi, unajua watu ya Isa Azam.
Isaza mwewe.
Kampea vitu vingi watu wengi ndio maana afeli hivi na hivi. Mtu anakuamini kwa ajili ya kitu kidogo kwa sababu unapata riziki kupitia Diamond. Kwa nini unashindwa kufanya payback? Ushaelewa? So kama kuna mtu unaweza kumtumia yeye jina lake kupata riziki, kwa nini uanze kuharibia vitu ambavyo tu wewe mpunga wako umepewa? Wakati ukiwa kwenye ule mpunga wako ndio ununue kitu, utoe uende ukapeleka kama appreciate, kama kumshukuru Diamond kwa kunirudisha kwenye form. Lakini ndio time unatumia ile kwambia first fresh, kampigia mtu wake mwingine akamwambia boss atakuja hapa, kamtumia Mose Yobo. Mose Yobo kamweka ile Mose kapeleka. Ndio kile kitu tunaona kava Diamond.
Hivi ni kiatu gani kile?
Inaitwa Naked Wolf.
Oh.
Naked Wolf.
Ni how much kile? Dola ngapi kile?
Akile dola 120, 120 this time, lakini mara ya kwanza tulikuwa tunauza 350,000, this time mpaka 250,000, ambao nadhani ndio hizo hapo kazi hizo.
Okay. Oh.
Kuna hiki hapa, alafu kuna hiki hapa na hii hapa.
Aha. Nyingine. Hebu ichukue moja tu nani?
Just to nikwambie, nadhani nakumbuka alivyokuwa ameenda Dubai kwenye kombe la dunia, uliona alikuwa akivaa hiki na hiki vile vile.
Okay. Oh. Ndio hii hapa ambayo ilitoka hapa hii.
Ya.
Bwana, hiki ndo kiatu ambacho Diamond alinunuliwa ama alipewa gift na brother Dangote hapa kutoka Loyalty, sio hivyo?
Ya toka la shoes mwenyewe.
Okay, na kingine ambacho ilikuwa ndo hichi.
Ya na ina
Bwana, mali za kwenda hizi.
mali za kwenda.
Pengine labda kuwavalisha watu kama hawa kina Diamond na mastaa wengine, kwa upande wako wewe inakuwa tu ni moyo ama kuna unategemea labda feedback kama vitu vingine?
Ano, kwa sababu mimi kufika hapa nilipo nimesaidiwa na watu. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine mimi ninapofeel na mimi kumsaidia mtu, na mimi ni Diamond akivaa kweli kwangu inaweza kama njia fulani la mimi kwa stock ambayo nayo iweze kwenda, lakini sina uhakika sana, ila mimi nafanya tu kwa mapenzi, kwa sababu nakuwa na mapenzi. Alafu vile vile Chibaba ni mtu ambaye aliweza kunielewa vizuri, kuonekana kupitia ngoja kama yeye kafanya hivi, kama Diamond kamrudisha passport H Baba kumlipa chochote. Kwa na mimi kama naamua kufanya kitu nafanya tu kwa mapenzi, yani kwamba sitaangalia kwamba nitalipa nini hivi na hivi. Mimi naamini kuna namna nyingi tu ambayo unaweza kusaidia watu bila kujali kwamba wanahitaji au hawana uhitaji, lakini end of the day kama nikusaidia ni msaada tu yani. Ukiona maneno mengine unakuwa tunasoma msaada.
Okay.
Yeah.
Pengine labda kwa sababu wewe Diamond unamvisha na unampa pia na gift kama unavyosema wewe. Diamond kwa viatu vyake vinavyoviona, ni kwa asilimia ngapi anavaa viatu original na fake kwa asilimia ngapi?
Diamond mimi najua na Air Force tu, lakini kwa vitu vingi ambavyo anavaa hapa. Kuna vitu vingi anavaa. Sema namna moja nyingine huenda sije yeye, lakini amekuwa ni mtu ambaye anatuma watu wengine. Sasa kama juzi kuna kiatu juzi kakivaa kakitoa hapa dukani. Hebu naomba hicho kiatu.
Tukiona hicho kiatu.
Yeah.
Oh. Hiki hapa.
Yeah, umeona kama kiatu kakivaa hapa.
Alikitolea hapa.
Bro, nakwambia Tanzania hii hapo utazunguka, utahangaika. Kiatu kama kipo Royal Shoes na Royal Shoes tu. Na hata kama uamini, Google hicho kiatu, tafuta sehemu yote ukikute ni sehemu Royal Shoes tu peke yake.
Huu mzigo pia alitolea hapa da.
Tayari. Si ndio huo hapo au hujaona?
Hebu unaweza kutazama mzigo wenyewe huu. Bwana Dangote ana kazi mbovu.
Sina kazi mbovu mwanangu.
Okay, sawa. Wasanii wengi sana siku hizi wamekuwa wakilaumiwa sana kwamba wanavaa vitu feki. Umeona? Na nyie ndo watu ambao mnauza hivi vitu, kwa maana hivi bidhaa. Wanafeli wapi hasa wasanii wetu? Au wanaambiwa vitu vya uongo kwamba hawavai feki, kumbe ni maneno ya kusingiziwa?
Unajua wasanii wako wengi, lakini wasajili wa BASATA ni wachache. Kwa vile vile katika uvaaji, yani unaweza kama msanii kuna vijana wengi kibao wanachana mtaani. Wanachana yani ni wasanii, ushaelewa? Lakini BASATA haifanyi haiwatambui, ushaelewa?
Haiwatambui.
Kwa sana hawa wasanii wanavaa viatu fake. Wala mimi siwatambui, lakini kwa watu ambao wanavaa viatu vizuri, mimi nimekuwa naona kama mtoto badi.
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 Mario.
Sasa unaona miguu, hebu angalia miguu anapiga Mario, siko hapo. Sasa angalia kuna kopi hapo.
Nimeiona hiyo. Mario anawaka.
Sasa wewe unaona, mimi nimekupa mfano tu, kuna ile buti juzi nimevisha oya. Hiyo hapo. Leta hiyo. Hakuna sojua. Bila shaka unakumbuka.
Hii ulimuuzia nani?
Oya sikavaa hiyo.
Okay.
Kamvisha nani? Sikamvisha, nimemvisha mimi. Kwa hiyo mwanangu mimi na vitu vingi, yani na vitu vingi ambavyo kwamba kama Royal Shoes, Royal Shoes tu upate sehemu nyingine.
Moja kazi zako hizi. Pengine Harmonize yeye vipi? Hujamtaja, tumezungumza wasanii wengi sana, Harmonize hujamtaja. Harmonize kwenye viatu ukoje?
Harmonize ni mtu ambaye let's say bahati nzuri amekuwa akimtumia sana Samchaupole. Ah, mwanangu hii akitaka kazi naambia baba hii Konde mwenyewe sio nataka hii kazi. Sasa kuna namna nyingine lazima mwenyewe ujishushe. Unajua Konde ni mtu mwanangu unajua. Ni mtu ambaye yani hana roho kunja. Ndio mwanangu nataka hii kazi ambayo bwana kuna nani tajiri anataka. Hapo basi mwanangu chukua hizi kazi hivi na hivi. Basi fresh. Amo ni mtu ambaye sasa sema sije kufanya naye biashara ni personal. Ila amekuwa akimtumia mtu ambaye niko karibu naye kama Konde, kama Samchaupole pale. Fresh mbona anaenda.
Ni msanii gani ambaye unamuona kabisa hapa Bongo ukichunguza, unajua ni mtu ambaye unajua viatu eh? Msanii gani ukimwangalia unaona kabisa yule viatu vyake bana sivyo bana, yani ya mchongo.
Ah, wako wengi sasa nikiwataja ndio nitayaso vizuri. Ah, so wako wengi lakini hao niliowataja ndio wanavaa vitu original, wanaowataja wanavaa vitu.
Tuwasaidie pia, unajua wakati wataja kama kwenye ile
Niliowataja waliobaki kama kwenye list haupo basi mwanangu ujifikirie wewe.
Van Boy naye yupo kwenye ina maana yeye tunatoka wapi yeye?
Ah, Van Boy labda muulize Cox.
Hujamtaja Van Boy vipi? Mfalme Kiba yeye vipi?
Ah, Kiba simjui.
Umjui kabisa.
Kiba simjui.
Unasemaje?
Kiba simjui mwanangu.
Dangote?
Kiba. La, Kiba hapana. Kiba mwenye kwa mfano afu mimi sio shabiki yake Kiba. Yaani to be honest, kwa sababu hakuna namna kumpaka matope. Mimi kabisa Kiba sio shabiki wa Kiba mwanangu. Nisikudanganye. Hata biashara siye kufanya naye.
Hapana.
Hata siye kufanya msanii yote wa King Music. Labda Cox dawa yao.
Aba.
Sema naye ashablokiwa kila sehemu kwa ashakanyaga kote, ashaweka pilipili.
Oh. Kanyaga sana kwa. Tumalize sana hili hapa. Pengine labda unawashauri vipi wa Tanzania, kwa sababu tunafahamu wewe ni mtu ambaye kwenye vitu OG, brand OG Tanzania unahusika, ni miongoni mwa watu ambao nikiwaweka kwenye namba 2 3 utakuwepo kwenye hiyo. Una lipi la kuambia vijana ambao wanatamani kupendeza na waache na vitu feki?
Eh bwana, ukitaka kupendeza yani so sehemu ziko nyingi, lakini ni bora ukapata sehemu sahihi. So sehemu sahihi tu, sehemu ambayo ina vitu vizuri. Kweli sehemu ziko nyingi, so especially unakizungumzia mambo ya miguu, mimi ndo daktari pekee ambaye natibu watu kuhusu miguu. Kwa sababu mtu of course kuonekana kweli umepoa lazima uanzie chini mwana mzee. Huwezi kwa sababu t-shirt ni 15,000, 20, 30. Suruali 50,000, elfu ngapi, 75, lakini ukija mguu 600,000, kwa hapo utapiga hesabu kama t-shirt ngapi hapo shelewa.
Za kunajaza begi.
Utajaza begi utajua, lakini mguu ukitoka hapa fresh. And of Kitu ambacho mimi naweza kusema, na mimi ninyi mmekuwa mabalozi wangu sana. Kwanza especially upande wa media, mimi sio mkubwa, mimi bado ni mtoto sana. So nimekuwa niki appreciate namna moja au nyingine ambao kuhusu media zimeweza zinafanya kunipeleka kunitambulisha kwa watu. So mimi ni kitu ambacho kwangu mimi nimekuwa niki appreciate sana, ila japokuwa sitajua kwamba the way mmeweka kwenye position gani, lakini naamini Watanzania mmenipeleka tayari kwa Tanzania na hakuna haja ya kupoteza muda. Shoes mwanangu kwa miguu, hapana.
Hivi ni kitu gani ukipenda kutoka kwa marafiki?
Marafiki, mimi sina rafiki, na marafiki wachache sana. Maybe rafiki mimi inawezekana na rafiki hata mmoja. Sina, ila mwanangu mmoja yeye yupo tu huko bondeni huko. Anaitwa Jizo. Fam Jizo. Kwa hapa kwa marafiki wa sinaga, kwa siwezi kupenda kitu chochote kutoka kwa sababu na rafiki mmoja tu. Kwa hiyo sina marafiki. Sasa marafiki wengine siwajui tabia kwao, ningeweza kuzitaja hapa sasa siwajui sana, rafiki mmoja tu.
Ukipokea message ya mtoto wa kike anakwambia Dangote nakupenda, ugo jibu la kwanza kumpa unamwambiaje?
Jua kuna mkate mgumu mbele ya chai mzee. Kumkataa mwanamke wangu shida. Hakuna jasiri ambaye kumkataa mwanamke, lazima utamwacha kwenye singi tu, labda simjibu. Yaani huo ndio ukweli.
Kabisa.
Hakuna mtu anaweza kumpata demu mwanangu kwamba nakupenda, amwambia sikupendi. Mimi naweza kaifungua message afu nikaushia. Lakini kumwambia sikupendi, hakuna mwanaume jasiri wa kusema hivyo. Hamna.
Pazito.
Hata umwoshe kufanya hivyo.
Swali zito ulivyosema.
Huwezi babu, hilo swali gumu hilo. Huwezi kumkataa mwanamke babu. Labda tutamheshimu. Hawezi kufanikisha jambo lake, lakini huwezi kumjibu vile unavyotaka yeye, kwamba tofauti na mwanamke anaweza kukataa, mwana mimi sikutaki, yani hivyo inawezekana, lakini kwa for you men, for us men you can't do that.
Ni kitu gani mwanamke aweze kumsamehe kukufanyia wewe kama ni mpenzi wako?
Mimi
Ili hatuwezi kabisa, siwezi kukusamehe.
sina mpenzi sema.
Tufanye sasa ex huko Juba.
Ex,
Alikosea kabisa iko sema siwezi kukusamehe.
mimi kulinganisha na kitu kingine au mimi kulinganisha na mtu mwingine ndio kitu ambacho siwezi kumsamehe mwanamke.
Huwezi kabisa.
Yeah. Mwanamke ambaye anaweza kunilinganisha mimi na mtu mwingine siwezi kumsamehe kabisa.
Wema huko Hamisa. Wapi naenda?
Inabidi niende njia kuu tu. Njia kuu naenda.
Bana Dangote bana ana wajibu fulani hivi ya kunani sana. Basi mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Hapo, asante, shukrani.
Tumepiga story nyingi sana.
Yeah, this is so love man, nimependa tama nimefurahi. Yeah.
Yeah, pengine labda kwa mtu ambaye anatamani kupata kwenye mitandao kote huko anakupataje?
Bwana, we have been hacked on our Instagram page, but you can keep on following us. We have just a small page. This time, ipo tu, we just Loyalty Shoes Store, Loyalty Shoes, Loyalty underscore Shoes TZ.
Okay.
Tupo Instagram pale, alafu kuna page nyingine inaitwa Dangote. Hiyo ndio ambayo natumia mwenyewe kama CEO, sio mtu wa kumenya nyama, lakini kwa namba nyingi ziko pale, lakini zote utajibiwa na watu ofisini.
Okay.
Na tunafanya deliver 24/7, every corner, every word. Yeah, you can just do that man.
Nilikuwa na my brother Dangote, boss kabisa, CEO wa Loyalty Shoes Store. Amekwambia kabisa hapa vitu vyote ambavyo vinapatikana hapa, vitu OG, anawavalisha wasanii wengi. Kuhusu maswali ya kipa wa Yanga, kiatu chake ni OG ama sio OG, majibu yako umeyapata. Diamond, Harmonize, wasanii wote ambao hapa Tanzania, hapa ndo nyumbani kwao bana. Kama una maoni yako na vitu vingine vyote, usiache kucomment katika sehemu ya comment hapo, afu utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu ni Viga Alex 96 Victor Madaha. Bianze kamera kwa mwanangu anafanya kama mu presenter, mu director.